J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Utaambia mtandao umesumbua, mashine si ya POS haifanyi kazi, kimekwenda kimerudi. Utakuja kusikia. Ni swala muda tu. Mwezi wa 8 sio mbali, sikia ngazi. Subiri uone.
Mimi nakuwa
Kwa nini maana yake? Kama wameamua kuipeleka pesa ya tiketi hizi kwenye majukumu ya Simba Day ikawe kweli. Lakini sio kuwaliza tena watu. Tunarudi pale pale kwenye rekodi mbovu tena. Washabiki na wanachama wako Kafu imewatambua, wewe hujawatambua. Haya maajabu ya kwanza ya dunia.
na mara nyingi ahadi zako huwa zinatimia. Ulisemaga ile ya ufungaji bora kwamba wawe makini, ikirudi Simba hapo itakuwa mambo fulani, lakini pia ulizungumzia pia hata fainali yenyewe namna itakavyokuwa. Kwani kama vile una maono fulani hivi.
Mpira ni science. Yaani kama unapewa posho utakuwa unadanganya kila siku. Kama unapewa posho utakuwa unadanganya umma kila siku. Ila kama umenyooka kama chuma cha Mjerumani, lazima itokee. Labda hapo watokee wabadilishe, wakomae, kwa sababu huyu jamaa alishasema. Lakini kamata maneno yangu, Simba Day utakuja kusikia malalamiko hapa ya tiketi zimefeli, hazisomi. Wewe subiri uone. Subiri uone. Na ndio maana hapa nikasema sisemi kwamba Simba inakwenda kufungwa, lakini kwenye 100% 97 naipa RS Berkane timu kubwa.
3 kwa Simba.
3 kwa Simba kuchukua ubingwa kwangu, lakini kuchukua ubingwa. Na haya sio maoni, ninachokiona mimi.
Ambacho wewe umekiona.
Yaani kwamba Simba mimi naipa 3% kutoa ubingwa.
Na wakichukua hizo
Berkane naipa 90% na ngapi? Na 7.
na umewapa Simba pia wakichukua 3 zao zipo.
Wakichukua sio wamekuja kwenye asilimia, lakini mimi 97 nawapa Berkane, wakulima machungwa. Ndugu zangu wa manispaa kule. Watu wameenda mbali kabisa. Uwanja wa manispaa ya Berkane mbona ni kama wa KMC? Hivi tuko serious kweli? Tuko serious? Uwanja wa Berkane umeona frame pale? Ando tulizane, umeona frame yote kama ya KMC?
Kuna.
Umeona matangazo tumeyapachika sisi vile? She, ule uwanja sio mchezo, pitch ni ya kisasa, grade 1. Ni kweli haujafunikwa, lakini una class. KMC kuna viti.
Kuna.
Ando tulizane, kuna viti.
Bati.
VIP KMC wanaloa, Berkane VIP wanaloa.
Hamna neno.
Sasa tuache haya mahaba haya sio kwa na maana. Yaani uwanja wa Berkane ufashe na KMC. Serious kabisa.
Inawezekana.
Basi kwa sababu nilivyo kutafuta content, lakini kiuhalisia kiuhalisia ni uongo. Lakini mpaka dakika hii uwanja wa Amani ni uwanja ambao una sifa. Simba alisema uwanja wa Berkane hauna sifa, na mpaka baadhi ya watu wao wakaorodhesha sifa ambazo hazipo. Leo anakwenda afu anasema uwanja wao una sifa. Isa nchi ngumu sana.
Berkane hauna sifa lakini wa Mkapa una sifa.
Walisema uwanja wa Amani hauna sifa.
Sifa.
Na baadhi yao wakaorodhesha. Tena ngoni angalia, wakaorodhesha sifa ambazo hazipo Amani.
Ndio.
Wakaziweka pale, watu wanaopewa posho.
Proposal hizo zinasema.
Wakasema uwanja wao hauna sifa. Sijui eneo la nini. She, Kafu sio ndazimu. Kafu akithibitisha uwanja wao imepita. Hakuna kupiga kelele tena. Ndo Kafu. Leo mtu atoka zake tu kazungumza mambo sio faa, kimekwenda kimerudi. Oh, uwanja hauna sifa. Hauna sifa uwanja wa Amani. Hauna sifa uwanja wa Amani. Kipekee kabisa ninampongeza sana Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ninawapongeza sana Wazanzibari kwa uaminifu kwenye kazi. Viwanja vya Zanzibar vyote vya serikali ya Zanzibar. She, yani ukiingia una enjoy. Yani ukiingia hauloi. VIP ya uwanja wa Gombani Benjamin Mkapa haipo. Uongo kweli?
Kweli.
Labda kama hujafika.
Shai kufika pale.
Na huu sio unafiki. She, mimi nimefika pale. Kwanza ni eneo kubwa. VIP. Viti vyake una enjoy. Safi kabisa. Mheshimiwa Mwinyi amefanya kazi kubwa sana. Si ndio? Lakini pia Mama Samia amefanya kazi kubwa sana kushirikiana na Mheshimiwa Mwinyi pale visiwani Zanzibar, kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Nilikuwa najaribu kuipitia hii taarifa ya taarifa ya uwanja wa Amani kwamba hauna sifa. Najaribu niweze kupitia nikwambie kile ambacho baadhi ya watu ambao wanaotumiwa walianza kuzungumza haya mambo kwamba ule uwanja hauna sifa wa Amani. Nikasema da la haula, hawa watu kiukweli wanaokosea heshima mpira wetu, wanaokosea heshima mpira wetu kwa kiwango kikubwa sana.
Kusema kwamba uwanja wa Amani hauna sifa, mimi imenipain sana. Ni uwanja ambao una sifa zote.
Leo wataambia nini watu?
Ni aibu tu. Maanake leo viongozi wa Simba wakiangalia Wazanzibari, akisema tu yahe, inabidi afunike macho hivi. Kwa sababu gani? Alishamzungumzia vibaya Mzanzibari. Sio sawa. Wazanzibari ndugu zetu. Bukuteni hapa kule, bukuteni natumia. Unaweza kuwasema vibaya Wazanzibari.
Tafuta tuipate hiyo.
Sio sawa. Najaribu kuitafuta niweze kuipata. Labda kama itokea ndugu zangu walifuta, lakini kiuhalisia waliandika sana sana kwamba ule uwanja hauna sifa. Ngoja nikizipata nitakwambia, lakini kiuhalisia haikuwa jambo zuri hata kidogo kwanza kuwasema Wazanzibari. Wazanzibari ndio wana viwanja bora kuliko sisi. Ni ukweli. Ni ukweli. Zanzibar viwanja vyao viwili ni vizuri kuliko vya kwetu. Lazima tuboreshe, kwa sababu uwanja wa Chamazi hufikii uwanja wa Amani hata kidogo. Hata kidogo. Complex ya Amani, viwanja vya mazoezi vya Amani, KMC hapa haviingii. Yaani KMC haingii kwa viwanja vya mazoezi vya Amani. Tuwape heshima yao. Wenzetu wamejua nini maana kufanya kazi. Tuwapongeze. Safi kabisa. Ni kweli serikali yetu ya Tanzania bara ilisema uwanja umeboresha, lakini CAF ndo ameamua hicho kitu. CAF ndo ameamua hayo mambo. Kwa tuache kuwapoteza washabiki, kuwapeleka huku, uamini hili, uamini hili. Maelekezo yakija tuyafuate. Sio dhambi. Asalamu alaykum. Narudia tena chuma cha Mjerumani. CAF imeifundisha bodi ya ligi kusimamia sheria na kanuni kwenye mambo kama haya. Na bahati nzuri imefundishwa ni kutokana na lile jambo ambalo lilitokea tarehe 8. Sheria na kanuni zipo, wameshindwa kuzifuata. Ni kwa sababu gani? Wameelea matatizo wao wenyewe. Na ndio maana Yanga imeamua kujitoa muhanga kuunyoosha mpira nchi hii. Wasubiri uone. Wameamua kujitoa muhanga kuunyoosha mpira nchi hii. Alafu mtu ukizungumza ukweli unaonekana oh, yuko sehemu fulani. Hapana. Kwa hiyo ukifanya mambo yasiyofaa kwenye mpira tukunyamazie kimya. Haiwezekani. Taarifa ya mechi inapigwa Amani Zanzibar. Simba viongozi wao ambao walikuwa wanahusika baadhi yao kupromote na kuandika paka Kiingereza kwa ajili ya kushutumu shirikisho la CAF, kwa ajili ya kushutumu baadhi ya viongozi waandamizi kutoka RS Berkane kwamba Berkane imewakamata viongozi wa CAF, imeweka CAF mfukoni. Tuombe Mungu wale CAF wasiende mbali, lakini kama wakifanya uchunguzi tena kuna watu watafungiwa hapa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.